Hii ni Mtoro TV.
Bismillah walhamdulillah thumma salatu ba'd salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa hakika kama ilivyoelezwa kwamba mimi ni mwenyekiti wa msikiti huu Masjidi Salihin, nimesimama ili nitoe kilima cha kuwashukuruni nyote ambao mliohudhuria katika jambo letu hili ambalo limeandaliwa na viongozi wetu wa msikiti huu, lakini kwa kushirikiana na wakazi wa eneo hili na waumini wa msikiti huu kwa ujumla wao tunawashukuru sana, lakini pia tunawashukuruni na nyinyi pia ambao mliohudhuria katika hadhara hii, ambapo nimshukuru Sheikh Isa Uthman kwa kilma yake, Sheikh Walid kwa kilma yake, na tulipenda Sheikh Muharram Mziwanda aseme, lakini ni mgonjwa, hayuko vizuri, tumemsamehe leo kusema. Lakini kiujumla kwamba tunawashukuruni wote na tungependa kuwataja wote, kila mtu kwa majina, mashekhe wote ambao mliopo hapa, kina Sheikh Mtasha, kina Sheikh Meli, wengine kwa haraka haraka majina hayaji kichwani, lakini mko wengi ambao tungependa kuwataja mmoja mmoja. Na hili jambo la kutaja pia lina raha yake. Watu wakija katika hadhara yako ukawatambua, ukatambua uwepo wao, ili ni jambo jema. Japokuwa siku hizi hasadi imekuwa kubwa, kama alivyosema kaka yangu Walidi, hasad imekuwa kubwa. Unawaalika watu katika hadhara yako, hata kuwatambua pia unaona shida, lakini umewaalika mwenyewe, hata ile kutambua tu uwepo wao katika viongozi waliopo. Maana katika maradhi makubwa tulionayo mashehe ni hasad. Kile alichosema Sheikh Walidi hapa, tupendane. Katika watu ambao wanaongoza kwa kuhusudiana, Sheikh, katika watu ambao wanaongoza kwa kutopendana ni mashekhe. Yani sisi wenyewe ndo tunahusudiana, alafu tunawaambia Waislamu wapendane wakati sisi wenyewe hatupendani. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, mnawaamrisha watu mambo ya sawasawa, mambo mema, lakini nyinyi wenyewe mnasahau nafsi zenu. Sisi wenyewe mashekhe, hata mtu tu ukitambua nafasi yake, ile kutaja tu yeye nafasi yake, unaona hasad kwamba tumbo linakuuma, alafu unasingizia sababu fulani fulani hivi. Hawe mtaje fulani nafasi yake ni 1 2 3, kwa sababu ndo anayo tu. Hata usipoitaja hiyo nafasi umuondolei, ndo anayo inda Allah wa inda an-nas wa inda al-mujtama, anayo. Lakini sisi tuna maradhi hayo, kumtaja mwenzako kwa nafasi yake unaona choyo. Maradhi yetu sisi mashekhe. Nyinyi mtuombee sisi. Kaifa yastaqimu dhillu wal-udu a'waj, vipi kivuli kitanyooka na hali ya kuwa mti wenyewe umepinda? Yani sisi wenyewe mashehe tumepinda katika hasad, alafu tunataka waumini wetu wanyooke. Kwanza sisi wenyewe tuache hasad, tuache kuhusudiana, tupendane kikweli.
Kama mashekhe, kila mtu atambue nafasi ya mwenzake. Tuwe wa kweli katika hilo. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefaulu kweli kweli. Tupunguze hasad mashekhe. Am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli. Mpaka Mziwanda kanitunza hapa 10,000 kwa sababu ya hasadi yake. Anashangaa mwenyekiti hapa. Hasad. Sasa nataka mimi ni refari kama Changwalu bwana. Kwa hiyo tunawashukuruni mashekhe wote mliohudhuria, lakini pia mimi katika hadhira hii nifanye kitu kama alichofanya Changwalu kabla ya Hassan na Hussein. Tarehe 10 mwezi wa 11 ndio maulidi yetu kule Temeke mwisho. Vita itahamia kule. Sawa sawa eh? Au sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 10 vita Temeke mwisho. Tunaanza kwa Mziwanda 23. Tarehe 3 mwezi wa 11. Tukimaliza kwa Mziwanda Ijumaa inayofuata. Basi vita yake ni kubwa. Vita yake ni kubwa. Karibuni sana. Na Hassan na Hussein wataendelea kutaja hadhara nyingine mbalimbali. Kwa mimi nimshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja Mwenyezi Mungu amrejeshe kwa salama na amani, na kila mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama apate shafaa yake insha Allah Ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.